Refresh.
But speaking of Wasafi Festival, kupitia Wasafi Festival ya Dodoma, tulipata nafasi pia ya kuzungumza na katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa, Godfrey Mngereza. As you know, obviously huwezi ukafanya entertainment bila blessings za wazazi, bila blessings za walezi wetu, na hawa ndo walezi wetu. So mimi ningependa kufahamu experience yako kwenye Wasafi Festival 2019, unaizungumziaje? Kwa sababu you've been around, umekuwa ukizunguka na sisi, sasa maoni yako ni yapi?
Kimsingi baraza lipo kwa sababu wasanii wapo, na ni furaha ya baraza kuangalia na kuona namna gani Watanzania wanapata burudani, lakini si burudani tu. Wasafi Festival inafungua fursa za kiuchumi. Ukiangalia bodaboda zilizozunguka hapo nje hapa Dodoma, lakini ni kwa sababu ya Wasafi. Unaona kwamba tamasha au mtu mmoja au lebo ya Wasafi imeleta fursa za kiuchumi kwa wana Dodoma na kwingineko kote tu ambapo wamepita, Bukoba, Tabora, na sasa hivi wako hapa na wataendelea. Kwa hiyo ni faraja kwa baraza kuona hata mabodyguard, si unaona wanapata kazi, lakini hata huduma hizi unazoziona hapa, na mwaka huu wamekuja kivingine kabisa kuangalia namna gani wanahusianisha na masuala ya afya, wapo watu wa targets. Kwa hiyo ni Wasafi ndio wameleta fursa zote hizi, lakini unaona kwamba watu wanahitaji burudani. Tunapoendelea katika Tanzania ya viwanda kuelekea uchumi wa kati, burudani ndio inawaondolea watu frustration, stress, kwa sababu tukiacha bila burudani watu watakuwa vichaa hapa. Kwa hiyo nishukuru sana Wasafi, mnafanya kazi nzuri sana ya kuweza kuhakikisha Watanzania wanapata burudani. Lakini si burudani tu hapa, vile vile ndani ya hizi nyimbo kuna mafunzo mengi sana. Kwa hiyo unaposikiliza kila mtu anapokea na kujifunza kitu fulani kupitia nyimbo mbalimbali ambazo zinaimbwa hapa.
And ukizungumzia BASATA unazungumzia ni walezi kwenye entertainment industry yetu hii, na mmekuwa mkikanya wasanii mambo mawili matatu na kuwaelekeza kwenye kufanya mambo mazuri ambayo yana discipline na vitu kaa hizo. Mwaka jana kwenye Wasafi Festival kuna some difficulties zilitokea hapo, ikapelekea mpaka Wasafi Festival kusitishwa. Lakini mimi ningependa kufahamu kwa mwaka huu ukizungumzia discipline ambayo unaiona kwenye Wasafi Festival 2019 ipo kwa kiasi gani?
Sipendi sana kuzungumzia yaliyopita, maana tunasema Waswahili yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo.
Namna ambavyo umeiona sasa hivi.
Kwa hiyo ninachozungumzia tu kwamba kiukweli kabisa Wasafi na timu yake yote, Diamond mwenyewe ni mtu ambaye ana nidhamu sana, ni mtu ambaye anafuata taratibu. Kwa hiyo Wasafi kwa ujumla wake wanafuata yale maadili tunayozungumzia au taratibu zote tunazozungumzia. Nilitokea tu mwaka jana, bahati mbaya, lazima hilo tuseme ni bahati mbaya, kwa sababu moja ni pamoja na kwamba ni wasanii wakongwe sana, lakini kwenye masuala ya matamasha au festival ndio walikuwa wameanza, kwa hiyo likatokea lililotokea, na ndio maana sipendi sana kuzungumzia yaliyopita. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajao. Na imani kabisa kwa fursa hizi ambazo anazitoa kama nilivyokwisha sema, ataendelea kushirikiana na baraza, kushirikiana na serikali kwa lengo la kuwanyanyua wale ambao anawaangalia, anawanyanyua wafikie pale walipofikia na watakapofikia. Na uzuri mmoja, Diamond hana kinyongo. Naona kabisa anajaribu kutoa fursa kwa vijana wadogo sana, wanamuziki wadogo sana, wachanga sana, lakini anachanganya na wengine ambao nadhani walikuwa hawategemei kwamba wangepata hizo fursa.
By the way, speaking of Baraza la Sanaa la Taifa, I know you guys mnakuaga mnakaa na wasanii kuzungumza mambo mbalimbali, wakiwaeleza shida zao, mkiwapatia sheria zenu ili waweze kuzifuata, lakini pia wao wamekuwa wakitoa maombi yao kadha kadhaa ili pia muweze kuyatazama kwa jicho lingine na kuwasaidia kuwarahisishia kwenye career zao. Sasa hayo maombi ya wasanii kwenye kutaka baraza iwatizame, mmefikia wapi kufanikisha?
Mambo ambayo tunazungumza na Wasanii, kwanza nipende kuwashukuru wasanii kwa ujumla wao, ambapo wanayozungumza masuala yao ni fursa kwetu kujifunza, kwa sababu hii ni njia mbili, the two way traffic. Kwa hiyo yale wanayoyaibua mara kadhaa tunaweza kuyafanyia kazi, likiwepo swala hata la aina ya muziki, kwamba kuna kazi ambazo kimsingi ni za watu wazima na ndio maana zinatumika kwa watu wazima, lakini kuna kazi za watoto zinatumika kwa watoto. Kwa hiyo katika hata zile kazi wanazoleta sema hii kwa mujibu wa sheria zingine na kanuni zingine ni kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kimsingi baraza linawasikiliza wasanii, lakini na wasanii kama nilivyokwisha sema wanalisikiza baraza. Kwa hiyo tunafanya kazi kama timu, na sio katika tasnia tu ya muziki, hata katika fani zingine wasanii waliko katika fani zingine, tasnia zingine, sanaa za ufundi, tunajitahidi sana kwa kushirikiana kuweza kuwasikiliza kero zao na kuweza namna gani kuzitafutia ufumbuzi. Aidha ni ufumbuzi kwa upande wa baraza, lakini au ni ufumbuzi kwa pande zote mbili, kwa sababu ni vitu ambavyo vinategemeana sana sana sana.
Refresh.